E bwana, tuko katika jiji la Arusha, jiji ambalo ni maarufu au tunasema ni kitovu cha utalii katika nchi yetu ya Tanzania. Wapare wanaita Geneva of Africa. Kwa hiyo ndio tuko hapa na niko na mtaalamu wa mambo ya utalii ambaye anahitimu degree yake ya utalii katika mwaka huu 2026 katika chuo cha St. Augustine University of Tanzania, kwa kifupi SAUT. Bro, mambo vipi?
Fresh, kwema.
Kwa mzima huko?
Upo.
Bwana, tunataka utupatie angalau vidokezo vichache kuhusiana na kozi yako ya utalii.
Kozi yangu ya utalii kwanza ni nzuri kwa sababu miongoni mwa kozi pekee ambayo imebaki ikiwa na fursa nyingi sana ni utalii. Umeona eh? Kwa hiyo kwa yule ambaye anahitimu form 6 na napenda kumpendekezea aweze kuchagua kozi hii kwa sababu kwanza huku kuna mameneja, kuna matour guide, kuna masupervisor, kuna matour operator, travel agency, yani ni kila kitu kimejaa. Na hapo ukiangalia AFCON ndio inakuja hivyo. Kwa hiyo wageni watakuwa ni wengi vibaya mno. Kwa hiyo fursa ziko nje nje, madereva yani ni wewe tu ukiwa na leseni yako kazi iko nje nje.
Safi sana. Una uzoefu gani kwenye utalii? Labda kuna sehemu ya destination yote ambayo ushawahi kuitembelea na ukatuelezea kidogo uli experience nini?
Ya binafsi nimetembelea destination nyingi. Napozungumzia destination ni maeneo ambayo nimeenda ya utalii ikiwemo Ngorongoro, Tarangire, Manyara, Arusha National Park. Lakini juzi ya nilikuwa pale Ngorongoro ambapo tumefaidika kukutana na wale Big Five. Napozungumzia Big Five na wale wanyama maarufu, wale wanyama wakubwa watano, sio wakubwa lakini ni wanyama ambao ni vivutio ambavyo kila mtalii anatamani kuviona. Wanakaa utawala kao ambao wameshajijengea. Hapo nizungumzia simba, tembo, kifaru, chui pamoja na nyati. Wale wote tumeweza kuwaona na wote wanapatikana katika hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nimejifunza pale kwamba kutunza mazingira ni kitu cha muhimu sana, sababu wale wanyama waliopo pale hivi pasingekuwa na ule uhifadhi wa mazingira kama inavyosemekana Ngorongoro Conservation Area. Ile neno conservation ni kutunza mazingira. Kwa hiyo tunapotunza mazingira, haijalishi ni kwenye mbuga za wanyama au maeneo yoyote, inatusaidia kutunza hata viumbe hai.
Sasa bwana, umeelezea vizuri na angalau nimepata kitu kwamba tutunze mazingira na mazingira pia afanye nini, yatutunze. Nina swali moja katika kipindi hiki cha tunapokuwa tunaelekea high season na naamini ni inaonekana kama tunategemea sana wageni kutoka nje, lakini kwa upande wa utalii wa ndani kama vile tumepoa. Sijawahi kuona msafara wa magari mengi tukiwa tunaelekea mbugani, afu ni Watanzania wazawa humu humu ndani. Changamoto inakuwa wapi na ni faida zipi zinapatikana kwa kufanya utalii kwa sisi ambao ni wazawa humu ndani ambao tunaishi na hivi vitu?
Ya changamoto ni kwamba tu baadhi ya watu bado hatujapata ile elimu, sababu tunaamini kwamba labda ni utalii ni kwa ajili ya watu wa nje. Umeona? Kwa hiyo ni afu gharama sio kubwa sana, sababu sisi ni wanafunzi ambao kipato chetu cha kawaida tulikuwa Ngorongoro ambapo mtu yeyote anaweza kuafford. Umeona? Kwa hiyo ni kitu tu ambacho ni elimu tu imekosekana, elimu ndogo sana ya kumwelimisha mtu kwenda kutembelea. Unapotembelea utalii wa ndani, kwanza unaenda ku refresh, unabadilisha mawazo, hizo unaweza kuwa na mwenzi wako, rafiki yako, au yani ni hivyo yani. Kwa hiyo utalii wa ndani ni unasaidia sana, kwa sababu unapofanya utalii wa ndani, kwanza tunasaidia kukuza uchumi wa taifa letu. Tusitegemee tu watu wa nje kwamba waje wenyewe waje washuhudie, lakini kupitia utalii wa ndani pia tunapata elimu, sababu tunakutana na wale ma expert, wale wabobezi au wajuzi wa utalii ambao wanatuelimisha jinsi ya kuishi na wanyama. Na wengine hata wakimwona tu nyoka anaanza kumshambulia, kumpiga mawe. Akimwona mdudu yoyote anaanza kumpiga, anaamini kwamba yule na mzuri, lakini wale wanyama hawana shida. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kupitia hicho utalii wa ndani unasaidia sasa kujua kwamba hivi vitu kumbe ni vya muhimu kiasi hiki. Kuna mtu akikutana na simba anaamini kwamba hili simba tata ni nzuri. Kuna muda simba hana shida na wewe. Umeona? Lakini ile tunapopata uzoefu wa kwenda kutembelea mbuga za wanyama, tunaenda kupata faida na tabia za hao wanyama, kwamba hao wanyama hata kama nikikutana naye kuna tabia ambao nikiishi naye hata ni nzuri. Kwa hiyo ni hivyo tu na wakumbusha.
Asante sana. Ni fursa na naamini hii kozi unaichukua ya utalii ina fursa nyingi kuliko naweza nikasema kozi zote ambazo wanafunzi wengi wanakuwa wakizisoma. Unaweza ukatutajia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye utalii tofauti na watu wanavyofikiria? Maana kuna watu wanafikiria tu utalii ni kuwa guide, kwenda kuwaongoza wageni urudi, ila naamini kuna fursa nyingi ambazo tunazisoma darasani ambazo ni nje ya hiki ambacho watu wanakifikiria, ambazo unaweza ukatusaidia na wengine wakaelewa pia.
Ya kwanza utalii ndo kozi mama kwa hapa Tanzania. Napozungumzia kozi mama namaanisha kwamba utalii tunapata mameneja, makampuni mengi sana, sio ya kitalii tu, yaani makampuni yote ya Tanzania au hata nje ya Tanzania wanahitaji watu kama mameneja, masupervisor, umeona? Lakini ukiachana na hapo kuna maconsultant ambao wapo sasa, hao ni watu ambao wanahitajika sana kwenye makampuni, wote wanapatikana kwenye kozi ya nini? Kozi ya utalii. Kwa hiyo hii kozi, yani nafasi ziko nyingi, yani fursa ziko nyingi kuzidi hata kozi zingine. Mahotelia, umeona? Kwa hiyo yani watu wamekariri kwamba labda ni matua guide tu, lakini hapa kozi ya utalii ndo kozi mama, kitovu cha kila kitu. Kwa hiyo karibuni sana wote ambao mnatamani kusoma form 6 na waita njooni chukue kozi ya utalii.
Amen, barikiwa sana.
Amina.
Shukran sana.